Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tafsiri: hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr, kama imeanza na mtindo wa swali vile, hiyo hal ni harufu ya kuulizia, yani ni kama swali lakini si swali, ni statement. Qad madha ala al-insani waqtun tawilun, mwanadamu umempitia wakati mrefu, mina zamani, katika kipindi zamani, kipindi cha wakati. Qad madha ala al-insan, kwa hakika umempitia mwanadamu waqtun tawilun mina zamani, wakati mrefu katika zama. Lam yakun shay'an madhkura, muda mwingi huko nyuma, baada ya kuumbwa ulimwengu na vilivyomo ndani yake, mwanadamu yeye hakuwa kitu chenye kujulikana. Zimeumbwa mbingu na vilivyoko mbinguni vyote tunavyovijua, tulivyosimliwa na ambavyo hatuvijui, hatujasimliwa. Akaumba Allah na ardhi na akaweka vitu vingi katika ardhi tunavyovijua na tusivyovijua. Akaweka na eneo baina ya mbingu na ardhi, akalipamba na akalijaza alivyovitaka, tunavyovijua na tusivyovijua. Ulimwengu ukakaa hivyo kwa muda mrefu, binadamu hakuwepo na hajulikani na viumbe waliotangulia. Mwenyewe tu Allah anajua nini kwa muda wa baadaye atafanya. Lakini viumbe vilivyotangulia kuumbwa katika ulimwengu huu mbinguni na ardhini havikuwa vinamjua binadamu, hakuwepo hapo mwanzo. Ndo maana yake hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri, qad madha ala al-insani, umempitia mwanadamu waqtun tawilun min az-zamani, wakati mrefu katika zama. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu kinachojulikana. Yani kana fil adami, mwanadamu hakuwepo, hakuwepo katika existence, hakuwepo kwenye ulimwengu wa mbinguni wala ardhini, hakuwa akijulikana. Lam yakun lahu dhikrun, hakuwa akijulikanwa, wala wujudun, wala hakuwepo kwenye maeneo ya ulimwengu huu mbinguni wala ardhini. Qala Ibn Kathir, mwanawachuoni Ibn Kathiri kwenye aya hii kasema, yukhbiru taala, anatuhabarisha Allah mtukufu, anil insani, kuhusiana na huyu kiumbe anaitwa insani, mwanadamu, ndo sisi yani. Annahu aujadahu ba'da an lam yakun shay'a, Allah amekuja kumuumba kamvumbua baadaye wakati hakuwepo, hakuwa chochote kinachojulikana. Baada an lam yakun shay'an yudhkaru, kamuumba Allah mwanadamu baada ya kuwa hakuwa kitu kinachojulikanwa kwenye ulimwengu huu. Lihaqaratihi wa dhaafihi, hakuwa akajulikana kwa sababu ya udhaifu wake na utwevu wake, ni kiumbe dhaifu binadamu. Qala almufassiruna, wanawachuoni wengine wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani wamesema kwenye aya hii, hal ata bimaana qad ata. Hiyo hal kama ya kuulizia hapo, maana yake si swali, maana yake qad ata ala linsani, kwa hakika imempitia mwanadamu hinu minadari, kipindi kirefu cha dari cha zama, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu kinachojulikana. Kama takulu, imesemwa hivyo kama unavyoweza wewe kusema, haraaita sania fulani, unauliza jambo ambalo unalowauliza wanalijua. Umeona alivyofanya mwanao hapo?
Unamuuliza mtu kwamba mtoto kafanya jambo limekera au limefurahisha, lakini wewe unaongea na baba, umeona alivyofanya mwanao? Au mtu tu mwingine kafanya jambo limeonekanwa, liwe la kheri au liwe la shari, akatoka mtu aliyeguswa na kilichofanyika, anamuuliza mtu, hal raaita sania fulani, umeona alichofanya fulani? Sasa swali sio kila swali ni kwamba muulizaji anataka kujua. Swali jingine linakuwa lina maana ya statement, sio question. Kwa hiyo hal bimaana qad, qad ata, hal ata bimaana qad ata. Waqad alimta annahu qad raahu. Mtu anaweza akauliza hal raaita sania fulani, umeona kitendo alichofanya fulani? Waqad ulimat annahu qad raahu, inajulikanwa huyo aliyeulizwa hicho kitu kakiona. Kwa hiyo akiulizwa haina maana ya kwamba ajibu swali, ni msisitizo au ni kauli fulani amefanya kitu hichi. Watakulu, na pia unaweza katika lugha kusema hal akramtuka, kaja ndugu yako, mpenzi wako, mgeni wako, ukafanya kila uliloliweza kumkirimu nyumbani, alafu ukamuuliza hal akramtuka, yani umeridhishwa na takrima niliyokufanyia, nimefanya sawa au nimekuboa? Kwa hiyo unauliza kwa kutumia hal, lakini si kwamba unataka kujulishwa jambo lilokuwa hulijui. Unalijua we na huyo uliyemuuliza analijua. Hal wa'adhtuka, unaweza kumuuliza mtu, je, nasaha nilizokupa kiasi umewaidhika? Nimekuwaidhi kwa nasaha hizi? Kwa hiyo hal inaweza ikatumika, wala si kwa maana ya swali mahala pengine. Wa maksuduka, unamuuliza mtu swali hali ya kuwa makusudio yako antukarrirahu bi annaka kad akramtahu wa wa'adhtahu. Ukimuuliza mtu ukimwambia mtu kwa lugha ya kumuuliza, maana yake unamkaririsha, unamtaka akiri kwamba kwa hakika ulichonifanyia umefanya kitu kikubwa, umenikirimu, umeniwaidhi, umenipa na mfano kama huo. Walmuradu bil insani aljinsu, na muradi wa insani aliyetajwa hapo aljins ni jinsi ya kiumbe, aina hii ya kiumbe binadamu. Viumbe kaumba wengi Allah, kuna malaika, kuna majini, kuna wanyama, kuna wadudu, kuna samaki, kuna na vingine mbalimbali. Lakini hii jinsi ya huyu kiumbe anayeitwa insani ndio inayozungumziwa hapa, kuanzia huyo wa kwanza baba yetu Adam mpaka mtu wa mwisho atakayeondoka baada ya ulimwengu kuisha. Mwanadamu kuanzia huyo wa kwanza na kizazi chake amechelewa kuumbwa. Zimepita siku nyingi sana za ulimwengu, yeye binadamu hakuwepo. Wabilhini, na neno hin, hinun min ad-dahri, neno hin maana yake muddatun labithahu fi batni ummihi. Shekhe anasema hinun muddatun ni muda ambao labithahu fi batni ummihi, aliyoukaa mwanadamu kwenye tumbo la mama yake. Walgharadu, na makusudio, min alaya, ya aya hii, tadhkiru linsani bil asli, tadhkiru linsani bi asli nashatihi, ni kumkumbusha mwanadamu asili ya umbile lake, jinsi alivyoanza kuumbwa. Generally, kama tulivyotangulia kusema, ulimwengu uliumbwa ukakaa muda mrefu, karine nyingi, binadamu hakuwepo hapo mwanzo. Lakini hata na sisi mmoja mmoja, ukiulizwa umezaliwa lini, Mimi nimezaliwa mwaka 1958, ina maana 57 hakuna aliyekuwa anajua kuwa utakuja wewe, hukuwepo hata kumbukumbu, bishara za kwamba anategemewa kuwepo fulani hazipo. Kwa hiyo kila mtu kakaa muda mrefu hajulikani, mpaka inatokezea siku, wiki, siku, saa, dakika, anazaliwa, ni mtu mpya, hakuwepo. Yote ina maana moja. Faqad kana shay'an mansiyan la yuftanu lahu, binadamu kabla hajaumbwa, kabla hajakuwepo, alikuwa ni kitu kisichojulikana, hakimo katika akili za walio hai. Kama wewe kuwa na watoto wako wadogo wa miaka miwili mitatu, ni watu tayari wameumbwa, lakini ukiambiwa huyu mwanao mdogo wa miaka miwili atazaa watoto wangapi, hujui. Hujui hata kama atafika umri wa kuzaa. Kwa hiyo watoto watakaotokana na huyu mwanao si kitu kinachojulikanwa sasa hivi. Wakana fil adami, binadamu aliyezaliwa hakuwepo. Kana fil adami, he was out of existence, hakuwepo katika ulimwengu huu. Jarthumatun fi sulbi abihi, hapo alipoanza ishara ya kwamba atakuja alikuwa ni kidudu kidogo, kispama, mbegu ya uzazi kwenye uti wa mgongo wa baba yake kabla hajapelekwa kwa mama. Wa ma'u mahinan, na alikuwa ni maji dhaifu. La yu'lamu bihi, hayajulikanwi maji hayo. La ya'lamu bihi, hayajui maji hayo. Illa alladhi yuridu an yakhluqahu, ila anayajua yule anayetaka kuyatumia kuumba. Allah ndo anajua kwamba kutoka kwenye mgongo wa huyu na kwenye mbavu za huyu nitatengeneza kiumbe mpya au nitatengeneza viumbe wapya wangapi. Muumba mwenyewe ndo anajua, lakini hata hao ambao anaumbwa kiumbe kwa kupitia wao, hata wao hawajui. Tunakumbushwa kama binadamu, chanzo chetu tulikuwa huko kusikojulikanwa, halafu zikatengenezeka hizo sababu au zikaandaliwa na muandaaji hizo sababu, kikapatikana chanzo cha kuumbwa kila mmoja wetu. Wa marra alayhi hinun min ad-dahri, halafu ikampitia muda mrefu mwanadamu huyu. Kanat al-kurratu al-ardiyatu khaliyatun minhu, mwanadamu kwa muda mrefu baada ya kuumbwa ardhi, tufe hili la ardhi lilikuwa halimjui mwanadamu. Thumma khalaqahu Allahu, halafu ndo akaja akamuumba Allah. Wa abdaa takwinahu, akaanzisha umbo la mwanadamu na muonekano wake. Wa anshaahu, akaanzisha kuwepo kwake katika ardhi hii. Wa inshaahu, akaanzisha Allah kuwepo kwake katika ardhi hii. Baada an kana maghmuran wa mansiyan, baada ya kwamba kwa muda mrefu alikuwa ni kitu kisichojulikana, kimesahaulika, hakipo. La ya'lamu bihi ahadun, hakuna yoyote anayekijua. Kwa hiyo binadamu duniani ni mgeni, siku nyingi zimepita alikuwa hajulikani. Hatimaye ndo muda ukafika, katengenezwa, kaumbwa, kaja akajulikana kuanzia siku ya kwanza alipokuja. Nimepata mtoto leo, jina lake nitamwita Asumani, jina lake nitamwita Aisha. Inajua siku hiyo ya kwanza kwamba kaja kiumbe anaitwa Asumani au anaitwa Aisha. Wa baada an qarrara anna al-insana marra alayhi waqtun lam yakun mawjuda, na baada ya Allah kutukariria katika aya hizi kwamba binadamu ulipita muda mrefu yeye hakuwepo katika hii ardhi. Baada ya kutujulisha hilo, akhadha yusharrihu kaifa afadha alayhi ni'matal wujudi, namna gani Allah alifanya akamneemesha huyu mwanadamu neema ya kumvumbua na kumleta katika hii ardhi.
Hukuwepo, yakafanywa maandalizi, ukaumbwa, halafu ukaletwa katika uwepo wa ardhi hii. Kule kuletwa kwako na wewe ukawa ni miongoni mwa waliopo hapa ni neema katika neema za Allah. Kwa hiyo Allah akaorodhesha neema alizomneemesha binadamu kuanzia hii ya kumvumbua akaja katika hii ardhi. Lakini akishafika hapa anajifanya yeye mwenyeji, yeye ndo anajua zaidi, hataki kupangiwa, hataki kuambiwa, hataki kuaidhiwa, yeye anajua kila kitu, mambo yake anajifanyia mwenyewe. Wa baada an qarrara anna al-insana marra alayhi waqtun lam yakun mawjuda, baada ya Allah kutukariria kwamba binadamu kilipita kipindi kirefu cha wakati yeye hapa hakuwepo. Akhadha yusharihu, akaendelea Allah kutushereheshea kaifa afadha alaihi, namna gani alivyommiminia binadamu ni'matal wujudi, neema ya kumvumbua akamleta katika hii ardhi. Wakhtabarahu, na kamleta hapa kwa kumtahini bitakalifa shar'iyya, kwa kumpa majukumu ya kisheria, tenda hivi na usitende hivi, mimi napenda uwe hivi, sipendi uwe hivi, nataka ufanye hivi, sitaki ufanye hivi. Binadamu ndo kapangiwa hayo majukumu. Ng'ombe hana taklifu, hapati dhambi wala thawabu. Yeye kaletwa kwa ajili ya binadamu, lakini binadamu kaletwa kwa lengo maalum, na ndiye aliyepewa taklifu za kisheria. Baada an matahu bi ni'mati al-aqli wal hawas, kapewa taklifu mwanadamu baada ya kutunukiwa na Mola wake neema ya kupewa akili na akapewa milango ya fahamu, hawas, kuona, kusikia, kuonja, kugusa, kuhisi, kunusa. Kaandaliwa vizuri, halafu akaletwa katika uwepo wa dunia kwenye ardhi hii, akapewa na takalifu za kisheria baada ya kupewa akili na maandalizi mazuri ya kupewa hizo hawasi. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna khalaqna al-insana, hatimaye tumemuumba mwanadamu. Si hakuwepo, hatimaye tumemuumba mwanadamu, yupo sasa. Min nutfatin amshajin, sababu tuliyoitumia kumuumbia mwanadamu ni mbegu ndogo sana, tone ndogo mno la mbegu mchanganyiko. Nutfatun amshaj. Amshaj maana yake akhlat, ni kitu kilichochanganywa, ni mchanganyiko. Jamiu mashaj ni jamu mashaj ni jamu ya neno mashaj. Amshaj ni plural ya neno mashajun. Wa mashij, pia mashij ni moja, amshaj ni nyingi. Mathalu sharif wa ashraf, kigezo chake ni kama kutumia mzani wa neno sharifun, ndo hiyo mashij. Sharifun ni mmoja, ashrafu ni wengi. Mashijun ni moja, amshajun ni vingi. Ndo mfano katika lugha. Yuqalu lishay'i idha khulita bighairihi, kitu kimoja kinapochanganywa na kingine huwa kinaitwa mashijun, ni kitu kilichochanganywa. Kwa lugha za kichemistry tunaita ni compound, chemical compound. Chumvi moja na chumvi nyingine zimechanganywa, au chumvi moja kwa mfano sodium ikatiwa kwenye maji, alafu panapatikana vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mashiji, kitu kilichochanganywa. Kakhalitin, kama kitu kinachoitwa khalit ni kilichochanganywa vile, lafdhan wa maana, kinatumika hivyo kwa tamko na maana yake pia ni kitu kilichochanganyika na kitu kingine. Kwa hiyo mwanadamu kaumbwa kwa kitu mchanganyiko, ni mbegu mbili, mbegu dume na mbegu jike, likapatikana tone moja. Hiyo tone moja ndio inaitwa nutfatun amshaji, nutfatu amshaji, tone lenye mbegu mchanganyiko, Patikana mbegu dume na mbegu jike, ikawa ni tone moja vile vile, lakini lina vitu viwili. Ndo pakaanza uhai wa kiumbe mpya, anaumbwa kiumbe mpya. Kwa hiyo sel mbili zimeunganishwa, ikawa ndo sababu ya kupatikana kiumbe mpya. Anaweza kuja kuwa jamadari wa jeshi baadaye, anakuwa raisi, mfalme, msomi sana, nani. Lakini palipatikana sababu nduchu, ikawa ndo mwanzo wa kuumbwa kiumbe mpya. Atakuja kuwa so and so baadaye. Kwa hiyo Allah anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, hatimaye sisi tumemuumba mwanadamu, hakuwepo, tukatengeneza sababu tukamuumba mwanadamu. Min nutfatin amshajin, tumemuumba kutokana na tone lenye mbegu mchanganyiko. Yani maana yake nahnu biqudratina, sisi kwa uwezo wetu, khalaqna hadha al-insan, tumemuumba huyu mwanadamu mimma mahinin, kutokana na maji dhaifu mno. Hata kama utayaweka maabara useme uchanganyue, sijui utoe fosfora, utoe zinki, utoe iron, utoe nini, thamani yake haifiki hata senti 10 ukiuza hizo bidhaa utakazotoa mle. Si mna vitu mbalimbali vya ardhini vile vinavyopatikana. Sasa wewe fanya mchakato wa kimaabara, useme utoe zile tunu zilizomo ndani ya hiyo tone, nitoe iron niweke mbali, sijui hichi niweke mbali, hichi niweke mbali, halafu uambiwe uzitathmini, utapata bidhaa ambayo bei yake duni thamani. Hiyo ndo sababu waliumbiwa binadamu. Lakini afika mahala anaweza kuwauliza wenzake, nyinyi mnanijua mimi nani? Sasa wewe nani? Nani zaidi ya kwamba wewe ulikuwa manii? Wa huwa, na hichi kitu kilichoitwa ma'un mahin, huwa almaniyu, ni manii. Manii anatoa mwanamme anapokutana na mwanamke, yanachanganyika kwenye mfuko wa uzazi. Mwanamke anatoa mayai na mwanamme anatoa zile mbegu zake. Yai linachanganyika na mbegu ya kiume, linakuwa ni chanzo cha kuumbwa mtu, kiumbe mpya. Yani maana yake yuntafu min sulbin rajuli, hiyo ma'un mahin yuntafu ni nutfatun, kitone kiduchu, yuntafu kinatonwa kitone hicho, min sulbi rajuli, asili yake kinatoka kwenye uti wa mgongo wa mwanamme, kwa sababu asili ya mbegu za uzazi zinatengenezwa ndani kwenye spine, spinal cord. Huko ndo kuna mifumo hiyo, kwa hala kulikohifadhiwa mno zinatengenezwa hizo. Zikishatengenezwa na kuandaliwa, zinashushwa mpaka zinakaa kwenye testis kwa ajili ya matumizi. Kutoka kwenye testis ndo zinaenda kwenye mfuko wa uzazi, zinakutana na mayai ya kike. Allah akitaka anaumba hapo mtu mpya. Kwa hiyo asili ya hiyo mbegu imetengenezwa kwenye uti wa mgongo wa mwanamme. Ikishakamilika ikakaa kwenye testis, ndo inakuwa tayari kwa matumizi. Mwanamme huyo akikutana na mkewe, akipenda Allah kuumba mtoto, anatengeneza kutokana na mbegu mchanganyiko kiumbe mpya. Akupenda basi ndio itakuwa tu ni zoezi la kawaida. Ikija hedhi ya mwanamke vinatoka vyote, panatayarishwa mambo mengine. Lakini Allah akipenda, kwa sababu hii ndo anaumbwa mtu mpya. Wayutakhallatu bimai lmar'ati, mbegu hii iliyotoka kwenye uti wa mgongo wa mwanamme ikiingizwa kwenye mfuko wa uzazi inachanganywa na maji ya uzazi ya mwanamke. Yutakhallatu, inachanganywa mbegu hii iliyotoka kwa mwanamme, bima'il mar'ati, inachanganywa na maji ya uzazi ya mwanamke. Albawida, Al-unuthia ni mayai ya uzazi ya mwanamke yanaingiwa na hiyo mbegu iliyotoka kwa mwanamme, inapatikana hiyo nutfatun amshajin. Fayutakawanu minha hadha almakhluqi alajibi, mchanganyiko huu wa mbegu ya kiume na mbegu ya kike ndiyo unaotengenezeka kiumbe huyu mpya, kiumbe wa kustaajabisha. Maana yale maji ni maji kama mnavyoyaona, hayana mfupa, hayana nywele, hayana mshipa, hayana chochote, lakini Allah kwa uwezo wake anamuumba kiumbe akamkamilishia vyote hivyo. Anakuja hana meno, lakini kisharatibiwa mwilini mwake ataota meno baadaye. Dhalika taqdirul azizi alalim. Kwa hiyo anaumbwa kiumbe kimaajabu maajabu tu, anakuja kiumbe mpya. Qala Ibn Abbas, mwanachuoni Ibn Abbas amesema, amshaj, neno amshaj yani akhlat, ni michanganyiko, kuchanganya hichi na hichi ndo amshaj, kama tulivyosoma huko juu. Wa huwa ma'u rajuli wa ma'u mar'a. Amshaj ni maji ya uzazi ya mwanamme, yakifika kwa mwanamke yanachanganyika na maji ya uzazi ya mwanamke. Idha jtamaa, yanapokutana ya mwanamme na mwanamke, wakhtalata, na yakachanganyika pamoja, inapatikana hiyo nutfatun amshaj. Thumma yuntakalu ba'du, halafu hugeuzwa geuzwa baada ya hapo, min taurin ila taurin, kutoka kwenye hali moja mpaka kwenye hali nyingine. Hapana sura ya binadamu mwanzo, ni kitone tu kimekaa cha maji, halafu Allah anakishape kile, hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua, kama ile hadithi ya Mtume ilivyosema, hukusanywa umbo la mmoja wenu kwenye tumbo la mama yake, siku 40 za kwanza anakuwa ni manii. Baada ya siku 40 manii yanageuka kuwa ni damu, kitonge kinageuka kuwa ni damu, ni damu kama ilivyo damu. Damu ile inaendelea kukua, baada ya siku 40 ndo inageuka nyama, kinakuwa kijipande kiduchu cha nyama. Nyama ile baada ya siku 40 inageuka kuwa mfupa, yote inageuka mfupa, kutoka kuwa damu inageuka mfupa. Baada ya siku 40 mfupa ule unaanza kuota nyama juu yake nyingine. Sasa hiyo nyama inaota juu ya mfupa ndo Allah ana reshape, akakunjuliwa kunjuliwa hapa, ikatengenezwa kichwa, shingo, mabega, mikono, miguu, tumbo, na ndani ya utumbo mkatengenezwa utumbo wenyewe, kwenye kichwa mkawekwa ubongo na vitu vingine vikapangika vizuri. Anahitaji mfumo wa hisia huu na mishipa miembamba miembamba. Kazi hizo zinafanyika tumboni kwa mama kizani, hakuna anayeona. Mfanyaji anafanya bila ya kukosea, anafanya akamtengeneza kiumbe mzuri, akaja watu wote wanacheka na kitoto chao wanabimba. Kwa hiyo ni tone tu lilianza moja, likaingizwa pahala, likakutana na tone jengine, likapatikana tone moja tu mchanganyiko, lakini halafu likawa linageuzwa geuzwa hatua baada ya hatua, wa min halin ila halin, likawa linageuzwa kutoka hali moja mpaka linaenda kwenye kuwa hali nyingine. Tumemuumba hivyo mwanadamu. Nini hikma na lengo la kumuumba? Nabtalihi, tumemuumba mwanadamu tukamleta katika ardhi hii, lengo la awali nabtalihi, tumemweka hapa ardhini kwa nia ya kumfanyia mtihani, test.